Habari ndugu, leo nataka tujifunze namna ya kuhide desktop icon, yani hizi hapa shortcut icon, namna ya kuzihide. Kwa mfano kama hapa kuna hii hapa tumeihide, kuna hii tumehide, kuna hiyo tumehide inaonekana kwa mbali, na hii hapa inaonekana kwa mbali. Unaona muonekano huu hapa na muonekano huu hapa uko tofauti. Sasa namna gani ambayo tunafanya hivyo kuzihide hizi? Tuna click kwa mfano kama hii hapa AVG na click na right click. Nikisha right click nakuja kwenye properties. Nikisha kwenye properties nakuja kwenye general hapa na hide hapa, alafu napiga okay. Na kupiga okay nita continue hapa. Nikisha continue utaona imebadilika sasa hivi. Nayo inaonekana kwa mbali kama hii hapa. Hata hii hapa pia naweza tukahide, hii hapa naweza tukahide, hii hapa naweza tukahide pia. Unaweza kuona utofauti wake jinsi mambo yanavyobadilika. Nakuja general kama kawaida, una click, unapiga okay, una continue hapa. Hii hapa nani pia tunaweza tukafanya hivyo, tuna hide, tuna click hapa, tunakuja hata hizi hapa nazo tunaweza kufanya hivyo hivyo zote. Hii umeona imebadilika, tumehide hapa. Tunaweza kuja hii hapa tena hivyo hivyo, tunakuja hapa tuna hide na hivi hivyo kama kawaida, tuna hide. Tunaweza kuja tukaingia hapa tuka hide pia hii, tuka hide hapa, unaona imekubali hiyo. Hii hapa tunaweza tuka hide pia. Kwa hiyo unaona hapa tunakuja general tuna hide pia. Kwa mfano hapa zote tunaona tumesha zi hide hizi, ziko tofauti. Hii hapa na tunataka hide pia hii, tuna hide pia hapa. Unaona imebadilika, imekuwa inaonekana kwa mbali pia. Tunaweza kupunguza size hapa kama hutaki ionekane kwa uchafu zaidi, maana hizi tuna hide kwa lengo la kupunguza hapa visionekane vitu vingi sana hapa, ndio lengo kuu la kuhide. Ila ku unhide unaweza tukachukua hii ka right click, kaja properties, kisha kuja properties general, una untick, unatoa hizi tiki, una apply hapa, inaonekana. Unaona inavyoonekana vizuri sasa hivi. Ila kutaka kurudisha kwenye kuhide, una hide tena pia, una hide unavyotaka wewe. Hii ndio namna ya kuhide folders. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni kusubscribe channel yetu inaitwa Technological Skills.